Forgive without limitation.
Samehe bila mipaka.
No matter how you are going to be hurted,
Haijalishi utaenda kuumizwa kiasi gani,
no matter how many people they will hurt you,
haijalishi watu watakuumiza kiasi gani, lakini katika mwaka huu Mungu amesema
but in this year, God is saying, forgive without limitation.
samehe bila mipaka.
No matter which kind of the pain,
Haijalishi ni maumivu ya aina gani,
no matter which kind of the arrow,
haijalishi ni mshale wa aina gani, lakini samehe, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa kutembelewa na Mungu.
but forgive. Because this year is a year of the visitation of God. So God is giving us this message to protect our hearts so that God, when He's visiting people, He should not pass by me and you.
Kwa hiyo Mungu anatupa ujumbe huu ili kulinda mioyo yetu, ili Mungu anapowatembelea watu asinipite mimi na wewe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He's searching the people who have kind of this heart.
Anatafuta watu wenye mioyo kama hiyo.
So in this year, forgive without limitation.
Kwa hiyo kwenye mwaka huu samehe bila kuwa na mipaka, samehe kirahisi, haijalishi ni maumivu kiasi gani,
Forgive easily. No matter which kind of the pain, no matter how many people they will hurt you.
haijalishi ni watu wangapi watakuumiza, lakini moja unalotakiwa kufanya, kwa sababu Kristo yuko ndani yako,
But one thing you need to do, because Christ is in you, Christ is living in you, Holy Spirit is living in you.
Kristo anaishi ndani yako, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
Forgive without limitation.
Samehe bila kuwa na mipaka, samehe bila vigezo, samehe tu na acha iende,
Forgive without condition. Just forgive and then let it go. Forgive and let it go.
acha.
Forgive your neighbor.
Samehe jirani yako, samehe kaka yako, msamehe kila mtu anayeweza kukukosea wewe kama mwanadamu.
Forgive your brother. Forgive anybody who can do mistake or can hurt you. We are doing it for the benefit of our relationship between us and God.
Tunafanya kwa faida ya mahusiano kati yetu sisi na Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
In the life that we are living,
Unajua katika maisha tunayoishi
we are surrounding with many people,
tumezungukwa na watu wengi, watu wazuri na watu wabaya.
good people and the bad people. We need to know that.
Lazima tujue hili.
Even them others, they were good, they tend to become bad.
Hata wengine walikuwa wazuri lakini watageuka kuwa wabaya.
But protect your heart through forgiving without limitation.
Lakini wewe linda moyo wako kwa njia ya kusamehe bila kuwa na mipaka.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Forgive.
Samehe.
No matter which kind of the mistake, no matter which kind of the error,
Haijalishi ni kosa la aina gani, haijalishi ni kosa la aina gani,
no matter which kind of the pain,
haijalishi ni maumivu ya aina gani,
declare yourself that I am a child of God.
wewe kiri kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
And God is said, He said, I must forgive without limitation.
Na Mungu amesema, amesema lazima nisamehe bila kuwa na mipaka.
The Bible is telling us in the book of Matthew chapter 6, verse 9 up to 15.
Biblia inatuambia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 15. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Praise God. Hallelujah. So forgive without limitation.
Kwa hiyo samehe bila mipaka.
Because when you're forgiving those who hurt you,
Kwa hiyo kwa sababu unaposamehe waliokukosea,
you are creating a beautiful way.
unatengeneza njia nzuri,
Your own beautiful way.
njia yako nzuri.
We forgive for the benefit of our relationship
Tunasamehe kwa faida ya mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu.
between us and God. We forgive as a command and the instruction of God.
Tunasamehe kama amri na maelekezo ya Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia
Because the Bible is telling us, if we forgive those who hurt us,
tukiwasamehe waliotuumiza, hakika katika makosa yetu, katika kutembea na Mungu, tunapokosea, Mungu atatusamehe dhambi zetu.
surely in our wrong, in the walking with God, when we wrong, God will forgive our sin. So when we forgive, we are purifying our own beautiful way.
Kwa hiyo tunaposamehe tunajitakasia njia yetu wenyewe.
When we are forgiving, we are purifying our own relationship between us and God.
Tunaposamehe tunayatakasa mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu.
So when we forgive those who they hurt us,
Kwa hiyo tunapowasamehe waliotukosea na kutuumiza, Tunapowasamehe
When we forgive them, we are building our own beautiful relationship with God.
tunajenga mahusiano mazuri kati yetu sisi na Mungu.
Because God is said, if you forgive those who hurt you,
Kwa sababu Mungu amesema, mkiwasamehe wale waliowaumiza,
even your heavenly Father, he will forgive you.
hata Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi.
But if you cannot forgive them,
Lakini msipowasamehe,
God is declaring himself that even me, God, I cannot forgive you.
Mungu mwenyewe anasema, hata mimi Mungu sitawasamehe ninyi.
Even if you are born again, I cannot forgive you.
Hata kama mmeokoka, sitawasamehe.
So forgive without limitation
Kwa hiyo samehe bila mipaka, kwa sababu
for the benefit, for the benefit of your relationship between you and God.
kwa faida ya mahusiano yako kati yako wewe na Mungu.
I'm between somebody.
Nazungumza na mtu.
Forgive
Samehe
for the sake of your benefit,
kwa faida
of your relationship between you and God.
ya mahusiano yako wewe na Mungu.
Praise God, hallelujah. So forgive without limitation.
Kwa hiyo samehe bila mipaka.
Forgive easily.
Samehe kirahisi.
Forgive sharp.
Samehe haraka.
No matter which kind of the pain.
Haijalishi ni maumivu kiasi gani.
Don't meditate.
Usitafakari.
Can I forgive?
Hivi nisamehe kweli?
Can I do that?
Hivi nifanye hivi?
Forgive and let it go.
Samehe na uacha hilo liende.
Praise God, hallelujah. For the benefit of your relationship between you and God.
Kwa faida ya mahusiano yako kati yako wewe na Mungu.
So you don't forgive for the benefit of your neighbor.
Kwa hiyo hausamehe kwa faida ya mwenzako.
No, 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 no.
Hapana.
You are forgiving those who hurt you
Unawasamehe waliokuumiza kwa faida ya mahusiano kati yako wewe na Mungu, jambo ambalo ni la muhimu sana kuliko chochote.
for the benefit of your relationship between you and God, which is very important, more than anything. So meaning, some wrongs can come to us to destroy our relationship between us and God.
Kwa hiyo maana yake baadhi ya makosa yanaweza kuja kwetu kuharibu mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu.
So forgiving those who hurt you is overcoming the trap of the enemy
Kwa hiyo kuwasamehe waliotuumiza ni kushinda mtego wa adui
that wanted to come to destroy your relationship
ambao ulitaka kuja kuharibu mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
between you and God. When you lose the relationship between you and God because of giving those who hurt you,
Unapoteza mahusiano kati yako wewe na Mungu kwa sababu ya kutokumsamehe mtu aliyekuumiza, utapata faida gani wewe?
what are you going to benefit? It's for the sake of your benefit.
Ni kwa faida yako wewe.
The book of Matthew chapter 5.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 7.
Verse 9.
Anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
The more you supply mercy
Kadiri unavyosamehe
and forgiveness, you will receive the same.
utapokea hivyo hivyo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It's not applied.
Sio jambo la kujivunia.
It's not applied.
Sio jambo la kujivunia.
Because if you can't forgive, you are killing yourself.
Kwa sababu usiposamehe wewe unajiangamiza mwenyewe.
You are destroying your own relationship.
Unajiharibia mahusiano yako.
So unforgiveness is not something that you can be proud for.
Kwa hiyo kutokusamehe sio jambo la kujionea fahari.
It is not something you can be proud for.
Si jambo la kujionea fahari kabisa.
It's not something you can tell even your neighbor.
Hata sio jambo la kuweza kumwambia mwenzako.
To say me, I cannot.
Sema mimi. Mimi siwezi.
For what he has done.
Kwa alichofanya.
I cannot.
Mimi siwezi.
It's not something you can be proud for.
Sio jambo ambalo unaweza kujionea fahari.
You will be proud if you know you won't wrong.
Utajionea fahari ukigundua tu kwamba wewe huwezi kabisa kukosea.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Jionee fahari kwa kutokusamehe watakao kukosea kwa sababu tu una uhakika in your journey with the walking with the God you can't wrong.
Katika safari yako ya kutembea na Mungu kamwe hautakosea.
Praise hallelujah. But if you know,
lakini kama unajua hata wewe unaweza ukakosea.
even you, you may wrong, It may not meet your neighbor,
Inaweza ikawa sio kwa jirani yako, lakini kwa Mungu,
but to God, the one who give you breath,
aliyekupa pumzi,
forgive for the benefit of a relationship between you and God.
samehe kwa faida ya mahusiano kati yako wewe na Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.